Nilikuwa najaribu kutafutia picha moja tu ya mwanaume aliyeweka rekodi ya dunia kwa kuoa mara nyingi zaidi. Sio kuoa wake wengi, la, kuoa mara nyingi zaidi. Anafanya harusi, anafanya ingine baadaye, anafanya ingine baadaye, anawachana na huyo, anafanya ingine, anaoa, na ndiye huyo hapa. Anaitwa Glynn Wolf. Glynn Wolf anatokea kule Marekani na alifanya harusi 29. Ni mzaliwa mwaka 1908 na alifariki mwaka 1997. Wolf, ndoa yake fupi zaidi ilichukua siku 19. Alafu akaachana na mke wake, na ile ambayo ilichukua muda mrefu zaidi ilichukua miaka 11 pekee. Kwa hivyo kama umeoa mara mbili, tatu, nne, uko mbali.
Bonnie, ni kama unafuata mawazo ama vipi?
Nasema kwa wale ambao wameoa mara mbili, tatu, alafu mtu anafikiria ameenda sana. Kuna watu wameweka historia.
Kumbe bado.
Mara 29.
Eti aitwa nani?
Anaitwa Glynn Wolf kutoka Marekani.
Kama tulivyosema jana, kila mtu kwa raha zake.
Kweli kabisa. Asante sana kwa kutazama Darubini, ni fahari yetu kuwa nawe. Wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tufanye vivi hivi. Na kwa vile hatutakuwa hapa Jumapili, mimi nakutakia Jamhuri Day ya kufana siku ya Jumapili.
Pia mimi mtazamaji, na leo nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kuwa na usiku mwanana, tukutane wiki ijayo.